Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, kijana wako Naibu Waziri Mkuu amenitetea pale, anasema kwamba kukaribishwa na Mzee Pinda, mzee wangu, siwezi. Siwezi, anasema nitakuwa mtovu wa adabu. Mimi mdogo, mdogo amenilea na kadhalika, siwezi. Kwa hiyo sasa tulichoona tumwombe mkuu wa mkoa yeye amkaribishe mkubwa wake. Huu ni unyenyekevu wa kijana wako, anakuomba radhi sana, amepokea, lakini heshima hii anaomba basi mkuu wa mkoa aifanye ili amkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu. Bila shaka utakuwa umeridhia.
Nimekubali kabisa, wala sina ugomvi na hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu umkaribishe sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Asante sana Mzee Pinda.
Basi naomba nitumie nafasi hii kukuinua Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ili uweze kuzungumza na halaiki hii.
Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Alhad Musa Salum, nimepata jina jingine jipya leo Nakshbad, nikataka kujua maana yake nini. Umeniambia linahitaji darasa wakati fulani, nalisubiri kwa hamu. Nakshbadi limetoka wapi kwa watu wa Pwani? Mheshimiwa Dr. Askofu Dr. Israeli Ole Gabriel, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mashekhe na maaskofu wote mlioko hapa, mabalozi mnaowakilisha nchi mbalimbali, mapadri, wachungaji, maimamu, mkuu wa jeshi la polisi, mwakilishi wa jeshi la wananchi Tanzania, mwakilishi wa jeshi la uhamiaji, vijana wetu wa Kaswida ambao mmeimba vizuri sana, bila kumsahau MC wetu. Watu wanakumbukwa wote, MC anasahaulika. Huyu MC kwa Kiarabu anaitwa Mukadima Ruhafla. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafahamu kuwa nimepewa kuzungumza, muda umekwenda, lakini naomba unikubalie nifanye kazi moja ndogo. Kwanza kuwapongeza sana vijana wa Kaswida ambao wametupa burudani hapa, na kwa kweli kama si dhambi mimi nimeona niwazawadie kidogo. Aje kiongozi wenu hapa. Hongera sana, umefanya kazi nzuri sana. Asante sana, asante sana. Hawa vijana nilikuwa namuuliza Shalhad wametoka wapi, akaniambia hawa hapa hapa Dar es Salaam. Kwanza mwanzo nilijua ni kaseti inachezwa, hakuna watu. Kwa hiyo nikabidi nichungulie kuona kama kweli ni watu wanaimba. Nikaona wale vijana sauti zao walivyojipanga, wameifanya iftar hii iwe ya burudani, na kwa kweli haikuchosha, na wote hapa sisi ni mashahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walivyoanza wengine, naomba na mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, aliyetujalia afya na uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Naomba nikushukuru sana wewe mwenyewe pamoja na jumuiya nzima kwa kumwalika Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aje kuwa mgeni rasmi kwenye iftar hii. Imekuwa bahati Na bahati mbaya kwa pamoja, bahati mbaya kwa sababu makamu wa rais hakuja, lakini imekuwa bahati kwangu kwa sababu na mimi nimekuja. Pengine bila yeye kupata udhuru nisingepata nafasi hii. Mimi najiona mwenye bahati kwa sababu uwepo wangu hapa nimejifunza mengi. Nimejifunza kwenye hotuba mlizozitoa hapa, lakini nimejifunza hata kwenye nyimbo za vijana wetu. Wametufundisha kuwa wakati huu tufanye matendo ya huruma, ya kuwajali mayatima. Tukifanya hivyo basi funga zetu zitaswihi na Mwenyezi Mungu atazipokea. Nawashukuru sana kwa kunisaidia kupata cha kusema. Sasa kwa sababu mimi ni mbunge na yale niliyoyasikiliza hapa, ili nisiyaharibu, ningekuwa nimekuja mimi mwenyewe bila kutumwa na makamu wa rais, ningesema tu kwamba hotuba aliyoitoa mlezi wa jumuiya hii na katibu mkuu na mwenyekiti wake, basi ningesema naunga mkono hoja, alafu nikaenda kukaa. Nadhani aliyefanya jambo hilo kwa uzuri ni mkuu wa mkoa. Aliona aseme nini sasa, maana yamesemwa yote. Halafu bahati mbaya mkusanyiko huu wa aina yake, kuna wajuzi wa mambo, wanachuoni, wabobezi, kila nyanja utakayoisema, hata ungetaka wataalamu wa kupika bila shaka hapo ungewapata. Sasa unasema lipi la kuwafurahisha na kuwafanya wakuelewe? Mkuu wa mkoa akaishia kushukuru, akaamua kuondoka. Hekima hiyo kubwa mno. Maana mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna msemo mmoja unasema aliyenyamaza hajuti. Unaweza ukasema jambo alafu kumbe umelikoroga likawa jambo baya. Lakini kwa kuwa nimetumwa na mheshimiwa makamu wa rais, naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapa salamu zake yeye mwenyewe Dr. Philip Isdor Mpango. Alitamani sana kuungana na ninyi wana jumuiya kwa ajili ya iftar hii ya leo, lakini kutokana na majukumu mengine ambayo amekuwa nayo ameshindwa kuja kujumuika nanyi, na akaona nitume mimi nije kumwakilisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais ameniambia niwaambieni kwamba yeye binafsi pamoja na serikali inathamini sana mchango wa jumuiya hii, na kamwe serikali haitasita kuwapeni kila aina ya ushirikiano mtakaokuwa mnauhitaji kutoka serikalini. Mheshimiwa Makamu wa Rais anawatakieni funga njema Waislamu wote mliofunga, na kwa kweli mmetenda jambo la imani kubwa kualika wengine hata ambao hawakufunga kuja kufuturu pamoja na ninyi. Hili linaashiria kabisa kwamba maridhiano na amani mnayoyahubiri mmeyahubiri kwa vitendo, kwa kutualika hata wengine tuje kuungana pamoja nanyi. Ndugu zangu, kama taifa, ili mambo yote yaweze kutendeka, jambo moja linahitajika: amani. Kama unataka kufanya biashara, huhitaji mtaji kwanza, unahitaji amani kwanza. Kama hakuna amani, hakuna unachoweza kufanya, kwa sababu muda wote utakuwa unashughulika na kulinda uhai wako na usalama wako. Wakati wa janga la korona, kila mtu na ubabe wake alibaki ndani. Mwenye fedha alibaki ndani, mwenye mabavu ya kila aina na utajiri wa kila aina alibaki ndani. Kwa nini? Alikuwa anahangaika uhai wake abaki kuwa nao. Kadhalika, kama hakuna amani, hakuna lolote unaloweza kulifanya zaidi ya kuitamani amani kwa gharama yoyote. Taasisi hii ni kielelezo kikubwa cha mwendelezo wa matashi na kiu ya Watanzania ya kutaka kuwepo na amani ili tuweze kulijenga taifa letu. Hatuwezi kufanya ibada kama hakuna amani, wala hatuwezi kufanya biashara kama hakuna amani. Hatuwezi kufanya lolote kama hakuna amani. Jumuiya ya Amani na Maridhiano, jambo mlilochagua kulihubiri na kuliendea kwa Watanzania ni jambo muhimu sana kwa ustawi wa nchi yetu, lakini muhimu sana kwa ustawi wa dini zetu. Sisi kama taifa tunazo tofauti nyingi. Tunazo tofauti za makabila, tunazo tofauti za dini, tunazo tofauti za ukanda na mahali tunakotokea, tunazo tofauti za kimaumbile, wako wa kiume, wako wa kike, lakini tunaunganishwa na jambo moja, Utanzania wetu. Hilo ndo lituunganishe wote, litufanye kuwa muhimu.
Ni bahati mbaya tunachukua madogo madogo yanayotutofautisha na kuyafanya kuwa makubwa, halafu tunayatumia hayo kujigawa badala ya kuwa wamoja. Jumuiya hii mmefanya jambo zuri sana la kuwaunganisha watu wa kila namna, na nitoe wito wote, si tu serikali lakini jumuiya mbalimbali pamoja na makundi mbalimbali ya kijamii, tuendelee kuiunga mkono jumuiya hii ili tuhubiri amani, tuendelee kuungana. Nilikuwa najifunza kwamba yako mambo, pamoja na kwamba Uislamu nayo madhehebu mengi, yako mambo tunakubaliana makubwa. Moja, tunakubaliana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mungu pekee na yeye pekee ndo anastahili kuabudiwa. Tunaamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunaamini sote Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tunaamini katika nguzo tano za dini ya Uislamu, funga ikiwa mojawapo. Haya yote katika madhehebu yetu yote tunayaamini wote kwa ujumla wake, lakini ziko tofauti tofauti ndogo ndogo, pengine zinatokana na tafsiri za wasomi. Hizi zimetufanya tuwe na mgawanyiko. Tunaweza wengine wakaamini tufungie wapi swala, fungie kifuani, chini ya tumbo au wapi? Wengine wakawaza hivi, tutikise kidole au tusitikise kidole. Haya ni mambo ambayo watu wengine wanayafanya kuwa makubwa kuliko yale makubwa yanayotuunganisha kwa pamoja na kutuvuta kwa pamoja kama Waislamu. Wito wangu kwenu, mimi si mwalimu wa dini, lakini nazungumza tu kama kiongozi wa kisiasa, tuyaangalie makubwa yanayotuunganisha, na kwa muktadha wa nchi yetu tuangalie Utanzania wetu unaotuunganisha. Ndugu mwenyekiti, nataka nimalizie kwa kusema tu kwamba nimesikia wito wenu, nimesikia ujumbe wenu kwamba mngetamani serikali iendelee kuungana pamoja na jumuiya hii. Nataka nitoe hakikisho, kitendo cha kumwona Mheshimiwa Makamu wa Rais amekubali kuja kuungana na ninyi ni hakikisho mojawapo kuwa serikali iko pamoja na jumuiya hii. Nataka niwaombe, kama kuna jambo lolote mnalodhani serikali mnahitaji mkono wake kufanya pamoja na ninyi, msisite, milango yetu iko wazi. Na wa kwanza mimi niko wazi wakati wowote, karibuni kama mnadhani kuna jambo la kufanya kwa ajili ya jumuiya yetu, lakini kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Nitoe wito kwa Watanzania wote kupitia iftar hii kwamba wakati wa mfungo wa Ramadhani basi tutumie mfungo huu kuiombea nchi yetu. Tumwombee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ni kinara wa maridhiano hapa nchini. Nimewaona viongozi wa vyama vya siasa wako hapa. Mheshimiwa Rais amefanya haya ya maridhiano si kwa kusema bali kwa kutenda. Amezungumza na kila aina ya makundi mbalimbali ya kijamii ya vyama vya siasa. Hakuangalia huyu ni wa chama gani na huyu wa chama gani. Ameangalia Utanzania na amesema mbele yao, nchi hii hatuwezi kuijenga peke yetu, tunahitaji kuijenga kwa pamoja. Tumwombee rais wetu wakati wa funga zetu ili maono alionayo kwa taifa letu aweze kuyafanikisha. Na kwa jumuiya yote, msichoke wala msivunjwe moyo. Anaweza akatokea mtu akayabeza yale yote mnayoyafanya. Msiumie, songa mbele. Kila mahali penye jambo zuri kuna wapinzani. Yesu mwenyewe alipingwa, Mtume Muhammad mwenyewe alipingwa. Itakuwa jumuiya hii muhimu, msivunjike moyo. Simamieni kile mnachokiamini kwamba tunahitaji amani kwa ajili ya nchi yetu. Akitokea mtu akakubezeni ama akazungumza maneno yasiyofaa kwenu, mjue anafanya hivyo kwa sababu kwanza kuna amani ambayo ninyi mnaihubiri. Kusingekuwa na amani asingesema maneno hayo. Kwa msingi huo msiumie, mjue tu kwamba mnayo kazi mnayotakiwa kuifanya. Na kwa kweli mwenyekiti, watu wote waliopita hapo wamekupongeza, wamekushukuru. Naamini hawafanyi hivyo kwa ajili ya kukupamba, wanafanya hivyo kwa sababu unafanya vitu vitokee. Hata iftar hii kukusanya watu hawa mabalozi hapa, Mzee Pinda ameeleza vizuri, kila mmoja hapa ana uwezo wa kuandaa iftari, na kwa kweli toka tumeanza kufunga Ramadhani wamekuwa wakifuturu kwa namna zao, lakini kitendo cha kuacha iftari zao nyumbani wakaja kuungana hapa kwa pamoja ni kiashiria pia kuwa unafanya kazi nzuri ya kuwaunganisha jamii ya Watanzania kama taifa moja, ili kwa pamoja tuhubiri amani na maridhiano, na mwisho wa siku tujenge taifa lenye ustaarabu. Nataka nimalizie, ndugu mwenyekiti, kwa kuwapongeza sana we mwenyewe, kamati yako na secretariat, lakini kamati ya maandalizi iliyoandaa dhifa hii nzuri sana. Chakula kilikuwa kizuri mno.
Chakula cha namna hii siku nyingine msiweke, sababu watu watashiba, watashindwa kufanya tarawele. Na wengine unaweza ukashiba hiki chakula ukajikuta muda wa daku umekupita. Kwa kweli tunawapongeza sana waliopika, lakini na namna ukumbi ulivyopambwa, huwezi kuamini kwamba hapa ni mesi ya polisi tu kwa namna palivyotengenezwa. Hongereni sana. Lakini na kwetu sisi tulioalikwa tunawapongeza sana kwa kuja, mmeonyesha jambo zuri sana kama taifa kwamba tunahitaji maridhiano na amani. Niwatakieni kila la heri wote mliofunga. Mwenyezi Mungu azipokee funga zenu kwa siku zilizobaki. Basi funga zetu hizi ziwe nyenzo kwa kila mmoja wetu. Kama kuna mtu amekuudhi, basi Ramadhani hii chukua nafasi ya kumsamehe. Kama kuna mtu amekukera, chukua nafasi wakati wa funga hii umuone ni ndugu yako. Kama hukuwahi kumtakia amani, na Sheikh ametueleza kwamba Uislamu mzuri ni ule ambao unarudisha amani kwa mwenzako kwa kinywa ama kwa mkono. Basi tutumie fursa hii wakati wa funga yetu ya Ramadhani tuweze kuwa watu wa kuwapa amani wenzetu. Wakati wa Ramadhani hii jitahidi angalau mfanye mtu mmoja apate kutabasamu katika maisha yake. Akikaa nyumbani aseme mimi nimefanywa kuwa mwenye furaha na fulani, na wewe uone fahari kumfanya mtu mwingine aweze kufurahi. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninawatakieni kila la heri. Wakati wa Eid utakapofika tusherekee kwa amani, tukiendelea kutunza yale yote tuliyoyaishi wakati wa funga yetu na maisha yetu ya baadaye baada ya funga, basi atisitofautiane na maisha wakati wa funga. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Wabillahi tawfiki, assalamu.